Ni hakiki na tendeti popote ulipo mtazamaji, hujambo? Tunatumai hu buheri wa afya. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku, na vilevile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBCchannel1, at BenK Chumba na vilevile at Sarafin_Robi.
Mtazamaji, katika taarifa yetu kuu ni kwamba jaji wa mahakama kuu anayekabiliwa na matatizo Juma Said Chitembwe sasa ana muda wa siku 10 pekee kupinga uamuzi wa kuondolewa kwake afisini baada ya jopo lilobuniwa kumchunguza mienendo yake kumpata na hatia.
Jopo hilo ambalo liliteuliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta limewasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto ikipendekeza kuondolewa kwa jaji huyo afisini.
Kwenye taarifa yake, Rais Ruto amesema kwamba matokeo ya uchunguzi wa jopo hilo ni halali na kwamba atasubiri hadi mwisho wa kipindi cha kukata rufani kabla ya kutoa maagizo yanayofaa.
Jopo la wanachama 12 likiongozwa na Jaji Mumbi Ngugi ambalo lilibuniwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2022 kufuatia rufaa iliyowasilishwa na Tume ya Huduma za Idara ya Mahakama kuhusu kuondolewa ofisini kwa jaji wa Mahakama Kuu Said Chitembwe, limewasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto likipendekeza kuondolewa kwa jaji huyo. Wanachama wa jopo hilo waliafikia kauli moja na kupendekeza kwamba jaji huyo wa Mahakama Kuu aachishwe majukumu yake. Kulingana na mapendekezo yake, jopo hilo lilithibitisha madai ya ukiukaji maadili ya majaji wa mahakama za juu na utovu wa nidhamu ama kujihusisha na tabia zisizofaa kinyume na kifungu cha 168 kipengele cha kwanza ba na e cha katiba mtawalia.
This is a matter that I do not have any other recourse. And I don't believe that if a matter like this comes to my office and I have no choice but to do what the law says, that does not make me any less. I think it's just the way things are supposed to be.
Na hivyo kupendekeza kwamba Jaji Said Chitembwe aondolewe kama jaji wa mahakama za juu za Kenya. Jaji Said Chitembwe sasa ana muda wa siku 10 kukata rufani kuambatana na kifungu cha nambari 168 sehemu ya 8 na 9 ya katiba, ambapo mwishoni mwa muda huo kiongozi wa taifa atahitajika kuchukua hatua zinazohitajika.
We have issues with anybody in whatever office. We just need to follow the law. We just need to stick to the Constitution, and we can sort out whatever issues that we have with whatever public officer. This is yet another step as a country that we are building on the firm foundation of the rule of law, sticking to the dictates of what our Constitution and the law provides in dealing with whatever issues that arise in our society.
Chitembwe amekuwa jaji wa 8 kufikishwa mbele ya jopo kama hilo kwa tuhuma za kujihusisha na utovu wa nidhamu tangu kuratibishwa kwa katiba mpya ya mwaka 2010 humo nchini. Sarafina Robi, Darubini.